Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, mimi ni binti wa kitaa na leo niko kitaani kwako hapa. Kama umesikia, ni takriban wiki mbili hivi kumekuwa na mlipuko wa ugonjwa wa macho maarufu kama red eyes. So leo niko kitaani kwako hapa ili niweze kuzungumza na wewe mawili matatu. Uliupokeaje huu ugonjwa, lakini pia ulivyoupokea, ulitumia dawa gani na kadhalika. Mimi ni Rosette Swedi na nyuma ya kamera ni VJ, twende wote. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko poa?
Niko poa.
Pole bwana, niliona juzi ulikuwa unaumwa macho hapa. Naona leo kidogo umepona.
Namshukuru Mungu sasa hivi niko safi.
Ugonjwa ulivyokuanza wewe uliupokeaje kwanza? Ulikuja kwa dalili zipi?
Kwa ujumla ugonjwa mimi naufahamu na ni wa miaka mingi. Huu ugonjwa red eyes, wazungu wanaita si red eyes. Sisi nyumbani Morogoro tunaita milembwe. Sawa.
Ndio maana yake ndio red eyes.
Sijui maana ya wazungu, labda wamepata hayo majibu wameyapata kwetu nyumbani. Sawa. Lakini sisi tunaita milembwe. Ni ugonjwa wa zamani na ni wa miaka mingi sana. Hauna tiba ugonjwa. Ni wa siku 3 mpaka siku 4 mpaka siku 5. Kwa wale wenye damu ambazo kidogo zina mushkeli wanaenda mpaka wiki, wiki 2.
Kwa hiyo ulivyopata ugonjwa umeugua kwa siku ngapi?
Mimi niliugua kwa siku 3.
Siku 3. Okay. Ulitumia nini?
Sijatumia chochote.
Umepona tu hivi.
Nimepona na hivyo ilivyo hivyo. Kwamba wengine wanachukua sijui makeup wanapaka, sijui ice cream weke, sijui maji ya baridi, sijui nini. Hamna, huu ugonjwa hauna tatizo hilo. Yaani huu unapona automatic wenyewe na unapata automatic wenyewe. Wazungu wanaita red eyes, tunaita milembwe.
Kama siku ya 5 mbele zilizopita.
Ulivyopata umetumia dawa yoyote?
Ya, kuna dawa ambayo nilikuwa nimeingia kwenye duka la madawa, nikaulizia zile dawa, nikanunua dawa moja ambayo inauzwa shilingi 4,000 ni ya maji.
Okay, ulivyopewa hiyo dawa aliyekupa ni mtaalamu au wewe ulienda mwenyewe kwamba naomba dawa fulani
Nilienda mwenyewe nikauliza ni dawa gani ya macho ambayo inaweza kunisaidia.
na ilikusaidia?
Ilinisaidia. Niliweka macho nilianza ni siku ya kwanza, ya pili nikatumia dawa, siku ya tatu hali ikajikata.
Okay, lakini huu ugonjwa ulivyotokea au mlipuko ulivyotokea walitoa tahadhari kwamba huu ugonjwa hauna tiba yoyote. Kilikusukuma kitu gani mpaka ukaona labda uende kununua dawa ili uweze kujitibu na hali yako wameshasema hamna tiba ya ugonjwa?
Bwana, hilo nilikuwa sijajua kwamba inawezekana ile ugonjwa kwamba hauna dawa yoyote. Kwa hiyo mimi alivyonipata tu ile hali ya macho, sababu nishawahi kuumwa nikaenda kununua hiyo dawa na ilinisaidia. Kwa hiyo nikawa na imani moja kwa moja nitavyoenda kununua ile dawa itanisaidia. Na ni kweli ilinisaidia. Kwa hiyo sijajua kama yamepona kwa ajili ya ile dawa au imepona tu kwa imani yangu.
Utakuwa umepona kwa imani.
Yeah.
Haya bwana, pole sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru Mungu sijaupata.
Hujaupata, hujaona hata kwa majirani zako, watu unaokaa nao karibu?
Jamii inayonizunguka nimeona baadhi kuna watu ambao wanaumwa macho.
Huu ugonjwa ni kwa mara ya kwanza unaushuhudia au uliwahi kushuhudia kabla?
Ilishawahi tokea.
Ulivyotokea, ulitokea kama kipindi hiki, ulivyolipuka hivi au ulitokea sehemu moja tu au ilikuwaje?
Kwa sasa hivi naona kama kidogo imezidi tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi naona kama umekuwa, yani umekuja kwa kasi sana tofauti na miaka mingine ambayo nimeshashuhudia ukitokea.
Kwa watu wako hawa wa karibu uliowashuhudia wakiwa na huo ugonjwa, wamekuwa wakitumia dawa gani?
Baadhi ya kuna sema kama kuna mmoja aliniambia kwamba ilikuja ile dalili kwa sababu wanakuambia kwamba linaanza jicho moja, unakuta linawasha, afu linakuwa jekundu. Sasa ilitokea vile, baadhi ya kuna rafiki zake walimwambia bwana, wahi mara moja uende baharini ukanawe maji yale ya chumvi afu chukua panado ukunywa. Na kweli alifanya vile, asubuhi yake alipoamka alikuwa yuko fresh.
Yes, mtazamaji, kama ulivyosikia hapo ni wananchi wamezungumzia ugonjwa huu wa macho. Sasa twende kwa daktari ili tuweze kusikia yeye kama mtaalamu anasema nini juu ya swala hili.
Kwa jina naitwa Fadhili Gaspar, ni mtaalamu wa macho. Nipo katika kituo cha macho cha C-High Clinic kilichopo Msasani. Leo tutazungumzia kwa ufupi ugonjwa wa macho ambao unaitwa red eyes. Ni ugonjwa ambao kitaalamu unaitwa viral keratoconjunctivitis. Ni ugonjwa ambao sana kitaalamu ni inflammations. Ni inflammations ambao mara nyingine inaweza ikatokea kwenye eneo la jicho ambalo linaitwa conjunctiva, na sometimes inaweza zika-involve sehemu ya mbele ya jicho ambayo inaitwa cornea. Ugonjwa huu husababishwa sana sana na virusi. Wakati mwingine unaweza kusababishwa na bakteria, Lakini sana sana leo tutazungumzia ugonjwa wa red eyes ambao unasababishwa na virusi. Hivi virusi vinashambulia kama nilivyosema awali sehemu za eneo kubwa ambalo linaitwa conjunctiva, na sehemu nyingine zinaweza kushambulia sehemu ya mbele ya jicho ambayo ni transparent ambayo tunaita ni cornea. Huu ugonjwa kimsingi unapata watu wa rika zote. Ugonjwa huu unaweza ukashambulia kama nilivyosema kwamba unaweza ukashambulia watu wa rika zote, kuanzia watoto, watu wazima na mtu yeyote anaweza kushambuliwa na huu ugonjwa. Na ugonjwa huu hauna matibabu maalum kwa sababu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Na kama tunavyofahamu kirusi hakina tiba maalum. Tiba ya kirusi mara nyingi huwa kinatibiwa na kinga ya mwili, kinga ya mtu mwenyewe ya mwili ndio inaweza katibu hivi virusi. Na mara nyingi kumekuwa kuna dhana tofauti katika jamii kwamba watu watumie maji ya chumvi yaliyochemshwa sijui na nini, lakini kimsingi ni kweli maji yanaweza yakatibu, na sio kwamba yanatibu, ni kwamba unakuwa unasafisha vile virusi. Unapovisafisha vile virusi inakuwa rahisi, vinavyopungua, kinga mwili inapambana vile vilivyopo vinakufa. Lakini mara nyingi huwa tunashauri watu wanapopata ugonjwa waende wakamwone mtaalamu wa macho, waende wakamwone madaktari wa macho kwa ajili ya matibabu, kwa sababu vile virusi vinavyoshambulia jicho vinaweza vikapelekea some complications, some defects kwenye macho. Na kuna wakati mwingine ikishambulia kwenye conjunctiva, at least mtu anaweza akapona baada ya muda, baada ya siku 7 mpaka 14 mtu unakuta amepona. Lakini ikishambulia sehemu ya jicho ambayo inaitwa cornea, mwisho wa siku unaweza ukakuta kwamba hata baada ya kupona mtu anakuwa haoni vizuri, kwa sababu inakuwa inapelekea kupata vidonda vidogo vidogo ambavyo vinaweza kusababisha mtu asione vizuri. Sasa tukija kwenye uhalisia wa matibabu, ni vizuri kuwaona madaktari wa macho, waangalie huu ugonjwa unashambulia sehemu gani zaidi. Kimsingi ukipata low steroids ambayo tunasema kwamba ni dawa ambazo zenye low steroids zinasaidia kuondoa inflammations, kwa sababu ugonjwa sehemu kubwa ni inflammations. Lakini sasa ukipata steroids zinasaidia, lakini sasa kama hiyo ugonjwa utakuwa umeshambulia pia sehemu ya mbele ya jicho ambayo tunaita cornea, ukatumia steroids peke yake inawezekana ikasababisha badala ya kusaidia kupona ikapelekea tatizo zaidi kwenye cornea, kwa sababu steroids ukitumia kwenye vidonda ambavyo vimetokea kwenye sehemu ya mbele ya jicho ya cornea, badala ya kuponyesha vinaongeza tatizo. Msingi tu ni wakati wa mtu akipata ugonjwa, kama nilivyoshauri kwamba ajitahidi muone daktari na apate nawe anasafisha macho mara kwa mara. Lakini pia kingine ni ambacho nimeona makosa mengi ambayo tunayafanya ni kutumia vitambaa, kwa sababu unakuta mtu anatumia handkerchief ile kujifuta. Anapojifuta ni sawa, lakini sasa unakuta kwamba anasafisha wale virusi, alafu baadaye akisafisha tena anawarudisha. Kwa hiyo muhimu sana kutumia angalau tishu. Tishu zile anazitumia, akijifuta vizuri anaidust kwenye dustbin, unaitupa kabisa kwenye dustbin ili mtu mwingine asiguse akajiambukiza. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutumia handkerchief, kwa sababu unakuwa unajifuta alafu baadaye unarudisha, kwa mtu unakuta anachelewa kupona pia, kwa sababu wale virusi anawatoa alafu anawarudisha tena kwenye jicho.
Shukrani sana.
Sana sana.